Aliyebeba machupa yake kuja kuwazika, Yesu amemshika akamwambia ng'oa hii, akamwambia ng'oa hii. Kuna kazi inaendelea, kuna vitu vinang'olewa, vitu vilivyozikwa kwa ajili ya familia yako, vitu vinang'olewa. Hiyo kazi amepewa yeye mwenyewe aliyekuja kuzika. Hapo aliyezika hapo, na muona anachimba mwenyewe kiroho. Mwingine bado anaendelea pale nyumbani, amekamatwa, ameambiwa usipomwachilia leo unakufa. Riba baba baba baba, ndoa inaachiliwa, watoto wako wanaachiliwa, kizazi chako kinaachiliwa, uzima wako unaachiliwa, huduma yako inaachiliwa. Waliofunga Yesu amewakamata, Yesu amewakamata. Hata watoto wako wakakayabasana wamekamatwa na mbwa, wanachukua wenyewe. Wengine walizika kwa mashamba wakati wa babako, wengine walizika, wengine walizika, wanakamatwa mmoja baada ya mwingine. Pale Giriama, pale Giriama, ninaona pale, ninaona pale, ninaona rakataba hapa kwenu, hapa kwenu, hapa kwenu, hapa kwenu, hapa kwenu, kuna kakuku, kuna kakuku kadogo kalichimbiwa, kuna kakuku kakiwa hai, kuna kakuku, kuna kakuku kalizikwa kakiwa hai hapo nyumbani kwenu. Unapata unabii wako, mama anapata unabii, kijana anapata unabii wako, mama anapata unabii, mzee anapata unabii wako. Kuna kuku mdogo alichimbiwa pale kwa mlango, wakashika hiyo nyumba, wakashika maisha yao, kitovu chenu wakakishika pale kwa ajili ya wazazi wako. Hata wewe leo, hata kama walikufa, kuna spirit imetuma kwenda kukomboa, kuna roho imetuma kwenda kukomboa. Kwa hiyo sasa wanang'oa wenyewe, wanang'oa wenyewe, wanang'oa wenyewe. Mwanangu, endelea, endelea, miminika, na kazi inaendelea, miminika kiroho, kuna kazi inaendelea, miminika kiimani. Walioshika nyota, walioshika kizazi chako, walioshika watoto wako, wanashughulika wao, wanapewa kazi ile ile walioianzisha, wanaing'oa wenyewe, wanang'oa madhabahu wenyewe, wanang'oa maagano wenyewe, wanang'oa, wanang'oa. Anayeamini huyo anaenda kufunguliwa. Yalifanyika katika ulimwengu wa giza, wewe haukujua. Ndio maana unaenda katika makanisa upate kusikia mambo yaliyojiri wakati ule wazazi wako wakiwa hai. Kuna vitu viliendelea, na ndio maana madhabahu zinakupiga hata wewe, lakini hata kama walikufa, kuna spirit inatuma. Maana Biblia inasema inakamata kila roho iliyoshika vitu vyako, hata wale waliotiwa mikono rakandarabasanda. Kuna kikapu ambacho kilikuwa kinabeba matungulu, kuna kikapu nakiona, kuna kikapu nakiona, kuna kikapu nakiona kilikuwa kinabeba matungulu, kuna kapu naiona, kuna kapu naiona, kuna kapu naiona. Mume wako hayuko hapa, lakini inaonyesha mume wako ameshika pia. Naonyesha mume wako hayuko hapa, lakini ameshikwa. Wengine yuko hapa, lakini wameshikwa. Wengine walienda katika mashamba yenu, wachawi walienda kwa mashamba, wachawi walienda kwa mashamba, wakawashika huko kwa mashamba. Leo ninatembea kwa shamba, leo ninatembea kwako, leo ninatembea huko, natembea kila mahali, natembea kila mahali, natembea kila mahali, natembea Kikuyu, natembea Ujaluoni, natembea Ukambani, natembea kote, natembea Taita, natembea kote, natembea Giriama, natembea kote, natembea Meru, natembea kote, natembea kila mashamba, kila mahali, natembea huko, kule kuna matoni, hiyo roho ya matoni, wakakakaka, natembea huko, hapo kwenu, hapo kwenu, hapo kwenu, baba yako alikuwa na mifugo ilizikwa, babu yako ilizikwa.
Maisha yake yawe kama hii kaburi. Hakuna mahali atasonga, hakuna mahali atapenya, hakuna mahali atafanikiwa. Leo ninatamka kila Mungu, kila roho anayonionyesha Bwana, kila roho anayonionyesha Bwana. Kuna mtu hapa, kuna mtu hapa aliye na moyo wa kunyenyekea, aliye na roho ya kunyenyekea. Kuna mtu maisha yake yanaenda kufunguliwa leo. Kuna mtu maisha yake yanaenda kufunguliwa leo. Kila unabii unaokuja, kuna sababu wewe. Watoto wako walichimbiwa shimo wakazikwa hapo pamoja na wewe. Kizazi cha watoto wako, wewe ulirogwa, mama yako alirogwa, baba yako alirogwa. Inasema leo kila uchawi uliosukuma kwako ninaung'oa hiyo roho, naing'oa. Toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo. Ninachoma hizo leso zilizofunga maisha yako, ninachoma hizo leso zilizofunga maisha yako. Kuna leso ya mamako ilipotea, kuna leso ya mamako ilipotea. Kumbe hiyo leso ilikuwa ni sababu ya watoto wako kurogwa. Hiyo leso ilikuwa ni sababu ya watoto wako kurogwa, wakaifunga mapimbo, wakaifunga mapimbo, wakasema hicho kizazi nimekifunga, hiyo maisha yake nimeyafunga, hiyo nyumba nimeifunga. Leo ninaamrisha, leo ninaamrisha kila maroho ya kufunga maisha yako, achilia moto. Yesu, huyo mtoto amechoka haya maisha ya kudharauliwa. Mwanangu kwa Yesu, mwanangu kwa Yesu amechoka haya maisha ya kung'ang'ana, ako kwa leso ya mamake aliyerogwa, ndugu zake. Leo ninasema huyo leso nararua, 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 nararua kila uchawi ulioshika, nararua madhabahu ya maleso, madhabahu ya maleso, madhabahu, madhabahu, madhabahu. Mwanangu uko kwa leso. Mamako alikuwa anakupenda sana, mamako alikuwa anakupenda wewe. Mama hujui kuna leso na Mungu amekupenda, alitaka roho yako imiminike kwa Bwana ili ukaweze kufunguliwa, ufungue maisha yako, ili ukaweze kufunguliwa, ufungulie watoto wako, ili ukaweze kufunguliwa, ufungue bima yako, ili ukaweze kufunguliwa. Kasirika mwanangu, kasirika mwanangu, toka kwa hiyo leso, kasirika mwanangu, wacha ikapasuka, wacha ikapasuka, wacha ikapasuka, wacha ikapasuka. Toa watoto wako, toa maisha yako, wewe kijana, wewe kijana, wewe kijana, wewe kijana, wewe mama, wewe mzee, ninakuombea leo, unabii huu unatoka kwako, huyu Roho wa Bwana ananena na wewe, ananena na wewe, ambaye unahangaika, ananena na wewe, ambaye unateseka, kuna maroho ya mauti yanatembea katika mbingu, kuna maroho ya mauti yanatembea hata kwa wazazi wako, kuna maroho ya mauti yanatembea. Umerogwa na michanga ya kaburini, magonjwa ya leo aliyekufa baba yako bado inaua hata ndugu zako, michanga ya kaburini bado inaendelea, maroho ya kansa bado yanaendelea, maroho ya uvimbe bado yanaendelea, maroho ya kuumwa na kichwa bado yanaendelea, maroho ya kuumwa na tumbo bado yanaendelea. Kuna uchawi ulifanyika mwanangu, na kuna wengine wanajaribu kung'ang'ana ili wawe sawa, lakini kila wakati wanapofanya jambo hawaonekani, wanafanya jambo zuri, maana wamerogwa, wamewekewa roho ya kukataliwa. Leo mwanangu, amini huu ukafunguliwa. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, ananena na wewe, anataka leo ukawekwe huru, ananena na wewe, anataka leo ukakombolewa, ananena na wewe. Yes. Amewapatia huduma, lakini hata yeye mwenyewe anakosa kuamini huduma yake, maana alipowekwa oh, rabababa rababosha rekababosa ila kwa nini wanafanya hivi? Wengine wako kwa ndizi. Hii chungu kwa ndizi inafanya nini? Hii chungu kwa mgomba inafanya nini? Hiki chungu kwa mgomba unafanya nini? Wazazi wako waliona nyoka katika humu ndizi, Kuwa nyoka. Akamtafuta yule nyoka, akapotea kwa ile majani ya mdizi. Mungu alikuwa ameonyesha silaha, na yule nyoka angemuuma angekufa, lakini Mungu alimuokoa. Kuna chungu hapo kwa mdizi, na hiyo chungu akijafunguliwa mpaka wa leo. Nakiona pale nyuma, nakiona pale kwa mdizi, nakiona raka papa papa riba babusanda. Aliyeweka hii alikuwa na chuki na familia yako, na huo mdizi ulikuwa unazaa sana. Mungu ananionyesha mambo ya ajabu. Haya mambo nayaona ni kwa ajili yako wewe hapa, ya mama yako. Kama unabii huu si wako, kuna mtu unamwendea na mama yako kuanzia hiyo siku. Naongea na mtu, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Mungu anataka kumkomboa. Maisha yenu yamekuwa hapa kwa toka kitambo. Kuna watu maisha yao yako hapa, kuna watu maisha yao yako hapa. Utapata amani wapi? Utapata amani wapi? Utapata amani wapi? Utapata wapi imani wewe? Wakati watu walikuroga, wakati watu walikuzunguka, wakati watu walikuchimbia hicho chungu.
Imefunga nyota zao, imefunga maisha yao, wamefunga Baba, wakatara Baba, ondoa hiyo roho, ondoa Yesu, ondoa leo, ondoa leo, hizo madhabahu, ondoa leo, huo uchawi, ondoa leo.
Oh my Lord. Nyanyako alikupenda, lakini kuna vitu vilikuwa vinatumwa kutoka kwako. Tuongea na mtu leo. Hii nguo yako hii iliondoka hii. Hii ndio imesababisha ufungwe hii. Kuna mtu pia ndo naona nguo zake ilipotea, nguo yake ya ndani ilipotea, na hiyo ndio chanzo cha magonjwa yako ya kuinuka ya kuumwa na tumbo, na ukawa unaona hili na lile, na visirani vikaanza pale, na kaanza kuona ndoto mbaya. Kuna vitu vilifanyika kisiri mwanangu, ukawa kuna uchungu, saa zingine unauhisi sio uchungu wa kawaida, na kuna vitu vinatembea kwa tumbo lako. Kuna kitu kinatembea kama mtoto, kuna kitu kinatembea kama mtoto, mpaka naonyeshwa kuna mtu anatembea hiyo kitu sahi. Kwa tumbo lake kunatembea kitu hapo, kwa tumbo lake kunatembea kitu. Hiyo ni roho ya jini.
Majina ninaikamata hapo, hiyo ni roho ya jini, hiyo kitu inatembea, ni roho ya majini, ninaikamata, ninaitoa kwa hiyo tumbo, ninaitoa, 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 toka wewe, toka, jina, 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 jina.
Hicho kitu kinatembea. Saa zingine kinamkamata, kinapanda mpaka rohoni.
Mwili wako unaanza kuisha nguvu, roho yako inaanza kubabaika.
Leo mwanangu, kila anasikia unabii wake, leo ni wakati wako kufunguliwa, leo ni wakati wako kufunguliwa, leo ni wakati wako kufunguliwa, leo ni wakati wako wa kukombolewa. Hiyo vitu vinavyouma ndani ya tumbo lako, hayo sio magonjwa, hayo sio magonjwa, hayo ni maroho, hayo ni maroho. Yesu amekuja, Yesu amekuja, anakuokoa, anakuokoa.
Amamamukata amokobakasaya. Kuna wakati mwingine una baridi, ulilala katika chini ya mti, kuna mtu alibeba kivuli chako, alibeba kivuli chako. Saa zingine unasikia baridi, saa zingine unasikia joto pamoja. Naonyesha ni uchawi huu, naonyesha ni uchawi. Kuna tunguri ya kivuli huwa inaitwa jina lako. Kuna tunguri ambayo inahitaji maisha yako.
Rakatarabondambo, tunaenda huko, tunaachilia moto mara moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, moto shuka, moto shuka, moto shuka, moto chome, moto chome, moto chome, moto chome, moto chome, moto chome, chomeka, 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 chomeka.
Hizi ndoto zingine unaona usiku, ukifika asubuhi unatamani kuifikiria uielewe, lakini ndoto ile saa zingine inakupotea. Unaelewa moja, nyingine inapotea. Maana wachawi wamekuja kukupoteza mawazo yako. Kuna watu wamekuja kuharibu maisha yako. Kuna watu wamekuja kupoteza maisha yako. Kuna watu wanakuotesha mandoto usiku,
wanakulisha vitu, wanakulisha manyama, wanakulisha vitu. Rakatarabasa. Kuna ndoto zingine ambazo unaziota ni za ajabu, hata ninasema rakatara. Hiyo ndoto iliyotumwa, pokea hiyo ndoto inayobadilisha maisha yako, hiyo ndoto iliyochafua. Ayaya, ayaya, kataa ndoto mbaya, kataa maisha mabaya, kataa kutumika na wachawi, kataa, kataa.
Mwanangu, naonyeshwa kuna roho inavaa, kuna roho inavaa mwili wako. Naonyeshwa kuna mtu anavaliwa mwili, naonyeshwa kabisa kuna mtu anavaliwa mwili, kuna mwanamke anavaliwa mwili, kuna roho ya kiwanga inavaa mwili wako, kuna roho ya kiwanga inavaa mwili wako. Huyu ni mganga, huyu ni mganga anavaa mwili wako, anaenda kutembea na wewe usiku, anaenda kutembea na wewe usiku, unaenda kutembea na wewe usiku. Saa zingine unaamka unakosa usingizi, kuna mahali unatembea na moto, kuna mahali unatembea na moto, kuna mahali unatembea na moto,
unakamata wewe, kuna mahali unatembea na moto, unakamata wewe, nakamata wewe, nakamata wewe, nakamata wewe, nakamata, nakamata wewe, wanaovaa sura yako, wanaovaa sura yako, wanaovaa sura yako, ninakamata. Ayayayaya, kuna watu wanakwambia nimeota ndoto mbaya ya juu yako, kwa sababu kuna mtu amevaa sura yako. Leo ninakata, kata hiyo laini, kata hiyo laini, kata mahusiano ya waganga, kata, kata.
Ouch. Kila mahusiano. Oh my Lord. Hii roho ndio inaharibu maisha yako. Kijana, hautarithi maroho ya mababu ya manyanya, hautarithi hizo roho za ushirikina, hautazirithi kijana, hautazirithi. Kama wao walikufa maskini, wewe hautakufa maskini. Oh, Jesus. Maroho ya kuachika
kabisa kwamba kuna mtu alikutamani, lakini katika kukutamani kwako akasema kama nitakukosa hautawahi kufanikiwa. Ninakataa hiyo roho, nakataa hiyo roho, tena imekuja kwa nguvu, Ninakamata hiyo roho, ninaikamata. Aliyekutamkia watoto wako, ulitamkiwa mtoto wako, wewe mama, mtoto wako usipomwombea anapotea, inapotea. Mama ninaona kuna roho mbaya watoto wako, kuna roho mbaya ninaikamata, ninaikamata, ni wewe hapa, ninaikamata, ni wewe hapa, ninaikamata, ninaikamata. Ah!
Ora baba baba. As. Ika baba baba. Mwingine alitamani mpaka mama yako. Ah, baba baba baba. Naona mambo mengi, naona mambo mengi, naona mambo mengi. Aliyefunga kizazi chako ninamjua.
Rakakakakaka. Ribo baba baba baba. Leo ana bahati, leo ana bahati, leo ana bahati. Aliyeiba pesa yako akaipeleka kwa mizimu, leo ana bahati. Ninachoma, ninachoma, achilia moto, achilia moto. Aliyeiba ndoa yako akapeleka kwa mizimu, leo fire, leo fire, leo fire, leo fire, leo fire, leo fire. Ah.
Nika mama. Wewe mama, ulitamaniwa na mganga wewe. Akakwambia unaniringia, lakini hutawahi olewa. Hata watoto wako watapata shida. Kuna unabii unausikia tena unaniregelea mara mbili mbili. Rika mama mama mama. Mwingine hata alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyekutamkia, ah, mwanangu, mwanangu, leo ninaonyeshwa mengi. Ah, mama, kuna mambo ninayaona. Mtoto wako pia alitamaniwa na kijana. Ah, naona hii, naona vijana wawili walishika kuku wakapelekana kwa mzimu. Ah, my Lord. Baba, mbona ifanyike hivi? Mbona ifanyike hivi? Mbona huyu mama aonewe? Sasa watoto wako walifanya nini? Mungu wangu leo haya unaonionyesha, ndio maana nateseka hivi, ndio maana nahangaika hivi, ndio maana najaribu kuwa mwema kwa mtu, kumbe kuna mtu alimwambia hutawahi kaa. Anajaribu kuwa mwema kwa watu, lakini kuna watu walimwambia hutawahi kaa. Mungu wangu, na ile karama aliyoisema alikuwa anatafuna kitu ndani yake. Kile kitu alikuwa anatafuna ni mzizi, na akajua huu mzizi ninaotafuna nikimtamkia huyu ndivyo itakavyoenda kukaa. Kila roho iliyohusika ndani yako mwanangu, kuna roho ilihusika ndani yako, ilifunga kizao chako, kilifunga kizazi chako. Mwingine alitamkiwa utawahi zaa, mwingine alitamkiwa ukaambiwa wewe hata ukizaa hautakaa na mwanaume, na kama sio wewe watoto wako watahangaika. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wa Yerusalemu, Mungu wa Yerusalemu, Mungu wa Yerusalemu. Hata mwingine akaambiwa watoto wako hutawahi soma. Ah, Mungu wa Yerusalemu, Mungu wa Yerusalemu, Mungu wa Yerusalemu, Mungu wa Yerusalemu, nakuita Mungu wa Yerusalemu, nakuita Yesu wa Yerusalemu, nakuita, nakuita, ondoa hayo maroho, ondoa hayo maroho, ondoa hayo maroho, ondoa. Ah!
Kuna roho inataka kuua mama yako. Kuna mtu namuona hapa mzazi wake anawindwa ili afe, na mzazi wake ni mgonjwa sasa. Mzazi wake ni mgonjwa. Nakamata roho ya mauti kwa mzazi wako, nakamata hiyo roho ya mauti, naikamata hiyo roho ya mauti. Nimesema naenda kwenu, ninaona mzazi wako ni mgonjwa, ninaona mzazi wako ni mgonjwa, ninaona hiyo roho amerushiwa roho ya mauti, amerushiwa hiyo roho, ninaikamata, ninaitoa kwako, ninaitoa kwako, ninaitoa kwako. Kuna mtoto wako amerushiwa roho ya mauti, mtoto wako amerushiwa roho ya mauti pia. Kuna mazazi, kuna
Ameandaa sanda. Hiyo sio kansa. Mungu ananionyesha sio kansa, sio kansa. Hii si uvimbe. Alionekana huyu atakuwa msaada huyu mtoto wako. Alionekana huyu mtoto atakuwa msaada. Mama wewe, Mama Rose, hii spirit ikataa. Naona kuna vita juu ya mtoto wako, kuna vita juu ya mtoto wako. Nazunguka kila mamlaka yote ya shetani, nazunguka kila mamlaka yote ya shetani. Ndugu zako wakaachiliwe, watoto wako wakaachiliwe. Hii roho ya ulevi pia ikaachiliwe kwenu. Kuna roho ya ulevi sana, hata watoto wako pia kuna roho ya ulevi sana. Nakamata leo, nakamata hiyo, naikamata, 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 naitoa, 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 Yesu anaweza, naitoa, Yesu, Yesu, hiyo hiyo magonjwa, hiyo mauti, inatoka, inatoka, ah! Obababush. Katika familia yako na jirani yenu, lakini amechukua. Oh my Lord, wewe unatumika kwake. Hii mali ni ya roho za watu. Kila anayekutumia anaenda kufilisikika. Kila anayekutumia nyota yako anaenda kufilisikika. Anayetumia nyota ya mtoto wako anaenda kufilisikika. Maana ninaachilia moto kwa hiyo mali, ninaachilia moto kwa hiyo mali, ninaachilia moto kwa hiyo mali. Moto wa Yesu kashuka, moto wa Yesu kashuka, ukachome, ukachome. Wewe unamaliza watu, wewe unamaliza watu, wewe unatesa watu, wewe unagonjesha watu, wewe unahangaisha watu. Saizi wanawarashua magonjwa ili kaweze kumnasa. Yaani imagine anamrushia magonjwa makusudi ili akaweze kumwangusha, maana aliona nyota yake na nguvu kuliko yule mwingine. Wanasema huyu mwingine nimemweza kwa roho ya ulevi tayari. Kuna mtu hapa ninaona kabisa hiyo familia, naonyeshwa kabisa mume wako kuwa na mipango ya kando, si kupenda kwake, ni wewe ndio utakikani kwa hiyo ndoa. Ah, nimeona hiyo, hiyo nimeiona. Raka baba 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 baba, wewe ndio utakikani kwa hiyo ndoa, na wewe unamuona kama mume wako ni mbaya, lakini wewe ndio utakikani ukae kwa ndoa. Kuna maroho ya matalaka yaliyowekwa, ukaambiwa hutawahi kukaa kwa ndoa, na ndio maana mume wako anajaribu kuwa mtu mzuri, lakini saa zingine anabadilika ghafla. Kuna madhabahu yaliwekwa kwako ya kwamba usikae na mwanaume, na ndio maana ninakamata leo, ninakamata hiyo roho, ninakamata hiyo anga, nakamata hiyo anga, nakamata hiyo anga, ninaitoa kwa mwili wako, naitoa kwa roho yako, naitoa, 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 naitoa. Mume wako atabadilika, ndoa yako itabadilika kwa jina la Yesu, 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 anabadilika kwa jina la Yesu. Unaomba kwa imani, unafunguliwa wewe maisha yako. Yes.
Abo shanda wikabamusa roho ya kukataliwa na pesa, roho ya kukataliwa na maisha haifai kuwa ndani yako. Unakataliwa mpaka na mtoto, kwani ulikosa nini? Ulikosa nini? Ulikosa nini? Kama sikuchukiwa, kama sikufanyiwa kinyume. Funguliwa. Ibada ya leo iwe yako. Mbona mtoto wako akute mbaya?
Singekuwa hivi kama sio wewe. Kumbe ulitoanishwa na mtoto wako, kumbe ulitenganishwa na mtoto wako. Oh my Lord. Oh my Lord. Hii roho ya kutenganishwa na watoto, hii roho ya kutenganishwa na watoto, uliwazaa mwenyewe, uliwalia kwa shida mwenyewe. Saizi anakwambia mama, wewe ndio mbaya, anakwambia wewe ndio mbaya, anakwambia wewe ndio mbaya, tusingepitia haya kama sio wewe, lakini hawajui uchungu uliopitia. Leo namwambia wewe nabii, mwanangu, sikupenda kwako. Kuna watu waliweka chuki, kuna watu waliweka chuki juu ya maisha yako, kuna watu walikuwekea roho ya kuhangaika, kuna watu walikuwekea roho ya kukataliwa na watoto, kuna watu waliwekea kwa wacha nikukemee hiyo roho, wacha nikemee kwa watoto wako, watoto wakafunguliwa akili zao, watoto wakafunguliwa maisha yao. Rakambabo sana Yesu, ingilia kati juu ya kizazi cha watoto wa watoto, juu ya damu ya huyu mama, juu ya damu ya huyu mama, haitaenda bure. Wakati alitokwa na damu, alisikia uchungu, na mimi namwombea haya maombi Baba yakafanya kazi kwa hao watoto, wakafunguliwa akili zao, wajue malezi yao, wajue wazazi wao, wajue. Ah, Jesus, ah, Yesu, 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 naomba kwa hii madhabahu, naomba kwa hii madhabahu, naomba kwa hii madhabahu, kila uchungu wa mwana aujua elimu mzazi, Baba unalijua hilo, Baba unalijua hilo, watoto ah.
Sikia maombi haya, kafanye kazi yako Baba, na imani kila unabii unaotoka Mungu anaenda kutimiza. Sio mimi nisemaye, ila ni wewe. Kawafungue, kawatawale, kawaweke huru. Kuna mtu mtoto wake yuko mbali naye, lakini kuna Mungu namuombea yule mtoto, lakini kuna vita anapitia. Tena wanasema tukimroga huyu tutamtesa mzazi wake. Namufinika kwa damu yake, namufinika kwa damu ya Yesu mahali alipo, namufinika kwa damu ya Yesu. Yesu anamuona mahali alipo. Nafinika kwa damu ya Yesu, nafinika kwa damu ya Yesu. Hawatawahi kumpata, maana wanajua akipata yule mtoto wa Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu, Mungu wa Musa, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yoshua, Mungu wa Eliya, Mungu wa Elisha, Mungu wa Danieli, Mungu wa Meshaki, Mungu wa Petro, Mungu wa Yakobo wa Bartolomayo, Mungu wa Paulo, Mungu. Bendera ya kishetani tunaiangusha chini. Bendera ya talaka tunaiangusha chini. Bendera ya umasikini tunaiangusha chini. Bendera ya kukataliwa tunaiangusha chini. Bendera ya utasa tunaiangusha chini. Kila bendera ya magonjwa tunaiangusha chini. Bendera ya uzima isimame Bwana, ya uzima ikapepee. Bendera iliyojaa Roho wa Bwana inayotuongoza kila mahali tuingiapo. Kila kabila ni zako.
Anayejijua kabila yake. Bariki huyo mama, bariki huyo mzee, bariki huyo kijana, bariki kila mmoja wetu. Kuwa shujaa katika maisha yako, tendee mema Bwana, maana wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi. Tawala, maana wewe ni Mungu mwenye enzi. Takasa maisha yake, kizazi chake. Achilia roho wako wa utakaso. Takasika mama, takasika mwili wako, takasika tu mahali ulipo. Kuwa na roho ya kunyenyekea tu, utakasike. Bondeka tu kwa dakika 2, takasika. Ondoa nongo mbaya, ondoa nongo mbaya, ondoa, ondoa roho mbaya. Umetazamwa na wengi, umeongelewa na wengi, umedharauliwa na wengi.
Bidii ya utakatifu. Yeah. Roho wa kukataa vitu vibaya. Hii imenifurahisha, hii imenipendeza. Maombi yanarudi mwanangu, utukufu wa Mungu umekupenda, Roho amekupenda. Hata kama wanadamu walikukataa, Mungu amekukumbuka. Hii siku ya leo Bwana amekukumbuka. Jumapili ya leo Mungu amekukumbuka, amekukumbuka. Kuna kitu kimetendeka, kilikuwa kimekufunika, lakini ile pazia la giza limeondolewa. Sasa Yesu amechukua maisha yako, sasa amechukua kurasa mpya, amechukua kurasa mpya. Utamiminika mbele za Bwana, watu watakushangaa, watu watakushangaa, watu watakushangaa. Utaona muujiza, utaona miujiza. Hii roho ya maombi ikishuka. Jesus, thank you Lord. Imenipendeza hii Mungu. Maana silaha ya mwanadamu ni maombi, lakini kuna watu hapa walikuwa wamevunjika mioyo, lakini Mungu amewakumbuka. Ndoto zinarudi. Walikuwa wamechukuliwa mpaka ndoto zao, walikuwa wamefunikwa kabisa, lakini leo umewakumbuka. Leo ni ile siku ya kuwainua kiimani. Walikuwa wakiomba mpaka wanajua ni kama ambaye Mungu hajasikia, lakini leo watakuwa na maombi tofauti, watakuwa na imani tofauti. Nimependa hii Bwana. Nimependa hii. I like it. Ya pamoja. Nimependa hii Yesu. Maana kuwatia nguvu watoto wako, shetani hataweza kuwakaribia. Nimependa hii, huyu mama atainuka. Nimependa hii, huyu kijana hatawahi chezewa tena. Haya. Nimependa hii, huyu mzee, haya maroho haitakuwa yanamfuata tena.
Mwenye enzi, uishie katika kiti kilichojaa utukufu, kilichozungukwa na malaika na wazee 24 kama wewe, na kuinua na kukutukuza siku zote za maisha yetu. Napiga tena goti na kukusujudia nikisema, Mungu unastahili na hata kuamini.